Bwana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Abedi TV, jicho la nyumbani. Leo tupo mtaa kwa mtaa, tumeamua kuja hadi nyumbani, nyumbani zone ya 10. Tupo zone ya 10 na tumekuja kwa niaba ya kukuletea mambo ambayo ni tofauti sana. Isitoshe ni mambo ambayo hukuwa unategemea. Huenda kuna maswali ambayo ulikuwa unajiuliza kuhusiana na msanii wetu wa kike hapa, Sister Lina, msanii mkubwa sana hapa kambini. Bwana, watu wengi sana wanajiuliza kuhusiana na songi ambayo ameiacha studio, vipi itakuwaje? Ya, ni baada ya Sister Lina kuolewa, ni kipi ambacho kiliendelea, ni kipi ambacho kimemkumba? Moja, mbili, tatu. Usio chonjo na sisi, kaa hapo hapo ambapo upo ili upate majibu ya maswala yako ambayo unajiuliza. Bila kupoteza muda, njoo, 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 usio chonjo na sisi.
Abedi TV.
Mambo vipi?
Poa.
Fresh kabisa.
Fresh.
Ewane, tofauti na jina ya Sister Lina, jina ya ukoo unaitwa nani?
Naitwa Marcelina.
Marcelina. Kwa nini hukuhitaji kutumia hilo hilo jina la Marcelina?
Niliona ni ndefu sana, bora nikafupisha tu Lina.
Okay, vizuri sana. Alafu ni jambo la kupendeza. Bwana, Sister Lina, ni baada ya kuolewa kuna single ambayo aiza songi ambayo uliacha hujaitoa video. Hivi ni kipi ambacho kinaendelea hapo? Kwa sababu kuna kazi ya watu ambayo ulikuwa nayo vile vile ni haujaiachia video. Hapo katikati ni kipi ambacho kinaendelea?
Hakuna chochote kile kinachoendelea. Kama ni kazi nitaimalizia tu na nitaendelea na kazi. Sio kwamba naacha, naendelea na kazi.
Okay, vizuri sana. Vipi kuhusiana na upande wa pili wa mume wako? Hana kipingamizi chochote kile?
Mume wangu ni msanii na mimi pia ni msanii. Kwa hiyo sikuwa na kipingamizi chochote katika kazi, maana kazi tunazifanya wote wawili.
Okay, yani mume hana kipingamizi chochote kile. Na vile vile vipi, utaendelea na kazi tu ya mziki kwenye hiyo lebo ambayo upo, aiza utachange?
Nitaendelea hivyo hivyo tu.
Yes?
Yes.
Tofauti na kazi ya mziki, Sister Lina, unafanya nyingine kazi gani?
Yeah, mimi ni mwigizaji pia.
Mwigizaji? Mwigizaji kwenye kundi gani?
Kwenye kundi hapo, kama ni kuhusu kundi, shaigiza tu kwenye kundi nyingi. Kuna kundi inaitwa Youth Empowerment, kuna kundi inaitwa Yoa, kuna kundi inaitwa Talent, waigizaji wote hao na kundi nyingi tu humu kambini.
Okay, ni jambo la kupendeza sana alafu la kuvutia. Bwana, unasema kuwa una vipaji viwili, ikiwemo mziki, ikiwemo igizo. Twende kwanza hapa kwenye mziki. Ni nani ambaye aliona kipaji chako wa kwanza kipindi ambacho ndo umeanza anza kuimba?
Ambaye alishuhudia kipaji changu nafikiri ni wazazi wangu walishuhudia, maana ni kipindi nilikuwa naigiza, nilikuwa mtu ambaye nilikuwa napenda sana nipewe sini, nikiigiza niimbe na kawimbo. Sasa vile watu wakawa wanafurahi, hata nikiimba kawimbo ka uongo wanafurahi, kanaendana na hisia yenyewe, hadi wakasema siku moja kwanza tukupe movie, alafu hiyo movie kuna wimbo utaenda studio karekodi. Nikaogopa sana, nikasema mimi jamani, japokuwa naimbaga imbaga hapa upuuzi wangu, lakini studio sijawahi kuenda kabisa. Siku hiyo wakasema tunaenda, nikaingia studio. Japokuwa nilirekodi na hofu sana na uoga kwa wingi, lakini nilijikaza. Wimbo wenyewe upo mpaka sasa hivi, na tokea siku hiyo nikajiamini kuwa kumbe naweza hata kuingia studio nikarekodi wimbo mwenyewe, na naweza nikatunga wimbo na nikaandika nikaingia studio kumbe. Siku hiyo hiyo na nikaanza kazi ya wimbo zote, nikaanza kazi ya kuimba na kuigiza.
Ase, ni jambo nzuri alafu la kupendeza. Baada ya wazazi wako kuona kipaji chako na kuona kuwa ni unaendelea, je, hawakuwa na kipingamizi chochote kile?
Wazazi wangu hawakuwa na kipingamizi chochote kwa sababu wananifahamu na wananijua mimi mwanao nikoje na wamenilea vipi. Kwa hiyo wasingekuwa na kipingamizi chochote kuhusu mimi.
Vizuri sana. Sasa swali lingine linakuja, Sister Lina. Baada ya kupiga zoezi watu kuona kipaji chako, ni songi gani ya kwanza ambayo ilikutambulisha wewe kama wewe, Lina ni anaweza? Songi ya kwanza.
Songi ya kwanza ilikuwa ya filamu.
Filamu?
Yeah.
Iliitwaje hiyo songi?
Inaitwa Lina pia hiyo movie.
Wow.
Eh.
Na songi yenyewe inaitwa nani?
Inaitwa Lina tena.
Ase, ni jambo la kupendeza alafu la kuvutia sana. Na baada ya kupiga songi hiyo watu walipokeaje?
Walipokea tu kwa uzuri na furaha sana, kushangaa sana. Maana sanaa uigizaji sikuanza kwa umri wangu. Nilianza na umri mdogo sana mpaka nikafikia hapa niliko.
Ulianza sanaa ukiwa na miaka mingapi? Aiza miezi mingapi? Aiza siku ngapi?
Mimi sasa hivi na miaka 16, nilianza sanaa na miaka 10.
Miaka 10.
Yeah.
Ase. Unajua kipaji ni asilia. Yaani endapo umeanza kipaji bado upo mtoto mdogo kama miaka ya Sister Lina hapa, ujue kuwa una uwezo na una talents. Sister wetu alianza masuala ya sanaa akiwa na miaka 10 na mpaka leo ana miaka 16. Ase, ni jambo la kupendeza alafu la kuvutia sana. Bila kupoteza muda, wacha twende kwa Sister Lina kwa upande wa igizo. Upande wa igizo, ulianza igizo lini?
Igizo nilianza lini?
Yes.
Ya igizo ndio nilianza miaka 10 ndo nilianza igizo.
Miaka 10.
Eh.
Okay, ni nani ambaye alikuwa ni wa kwanza kuona kuwa Sister Lina anajua kuigiza na akakusupport?
Kwanza mimi nyumbani kwetu, ukifika nyumbani kwetu, watu wote watakwambia hapa kuna mwigizaji, maana mimi kawaida yangu nyumbani kwetu, yaani ni mtu ambaye napenda sana utani, ni mtu ambaye napenda kutania kama ambaye nipo serious. Lakini siko serious kivile, kama hujanielewa utafikiri labda nakwambia serious, lakini nakutania. Na kupitia hivyo unavyoniona utasema ah, wewe unaweza mambo ya kuigiza wewe. Yaani unaniigizia hapa mpaka nachukulia serious. Eh. Mpaka nikaweza nikasema siku moja ngoja nifike kwenye hizi kundi za humu kambini kwanza na mimi nikajaribu labda naweza.
Yes.
Kuna kundi fulani nilikuwa napiga zoezi hapo kwenye shule ya msingi Hodari hapo C1 hapo ilikuwa inaitwa Youth Empowerment, hapo ndo nilipoanzia hapo, nikawa naenda piga zoezi. Mara ya kwanza kwanza walinidharau, wakaniona kuwa siwezi. Yaani wakawa wanachukua chukua watu ambao walikutaniwa mle, mimi na wananiacha hapo. Ah, nikawa naumia, lakini kwa sababu ni kitu ambacho nilipenda, nilipambana hivyo hivyo nikawa naendaenda tu. Siku moja mmoja kijana anaitwa Profesa akasema huyu binti sasa hivi ana wiki anapiga zoezi hapa, lakini hamjawahi kumpa sini hata hii. Ngoja leo mimi nimpe sini. Alivyonipaga sini, ilikuwa ni sini ya kusema kuwa niingia kwenye hisia. Yaani nilikuwa kwenye kijiji chetu, afu kijiji chetu kikavamia watoto wakafa, nikafisha na ndugu zangu, afu nikabaki mwenyewe. Nitachukua hatua gani? Afu mizimu inakuja na nifuata. Na hiyo mizimu nikitaka ache kunifuata, inabidi niimbe wimbo wa hisia na ninalia sana kwa uchungu. Ndio yataondoka. Hiyo movie nilicheza hapo hiyo sini, japokuwa nilikuwa na uoga, haki ya Mungu sikuamini mwenyewe. Nilicheza na hisia zote mpaka wakanikubali. Tokea siku hiyo nilianza kupewa sini mimi direct, hadi nikashangaa nikasema mimi siwezi, nilijaribu tu. Ndio nikawa hivyo, nikajua, nikaendelea hivyo hivyo.
Ase, ndio maana wanasema kwenye maisha usivunjike moyo. Yaani kama una nia hapo hapo ndo kuna njia. Baada ya hivyo ikafika stage ambayo uliendelea na ukafika hadi kwenye lebo ambayo sasa hivi upo. Eh bwana, ni director gani ambaye alikutengeneza mpaka leo umewiva hivi?
Director wa kwanza alitengeneza mimi anaitwa Profesa. Wa pili anaitwa Jalipozi. Na watatu anaitwa Amuri.
Amuri. Ase. Madirekta wetu tunashukuru sana kwa kututengenezea sister wetu hadi kwa muda huu anakuwa ni nyota kati ya nyota hapa kambini kwetu. Tunashukuru sana nyinyi watatu, na kabla mimi kuwapa neno, wacha kwanza tusikie Sister Lina neno moja kwa wale viongozi wako.
Wale viongozi wangu mimi niwaambie kuwa kama walinitengeneza mimi, basi wajaribu kuwatengeneza wengine wanifananie na mimi, tuwe wengi ili tuzidi kusukuma gurudumu mbele. Na nawapa asante sana na hongera sana.
Yeah.
Kwa kuwa sifaidiki mwenyewe, hata wao pia wanapata hiyo cheo ya kusifiwa kuwa yule ni mwanafunzi wenu, lazima nao hizo sifa ziwakute. Yeah.
Okay. Kama jinsi tumesikia hadi kwa muda huu wewe ni star. Isitoshe Kuna kundi ambayo upo, aidha tuseme lebo. Hiyo lebo yako kwa muda huu inaitwa ni lebo gani?
Inaitwa Talent Music Power.
Talent Music Power.
Yeah.
Unajua Talent Music Power ina maana gani hiyo kitu?
Nguvu ya kipaji cha mziki.
Nguvu ya kipaji cha mziki. Okay, na song yako ya kwanza kutoa kwenye hiyo group ni songi gani?
Ni songi ambayo ilikuwa inaitwa Turudi Edeni.
Turudi Edeni.
Yeah.
Hadi sasa hivi ipo mtandaoni ama ndo bado?
Ipo mtandaoni na video imeshatoka. Sasa hivi ambayo nimeacha mtandaoni inaitwa Wazima Moto. Ndio ipo mtandaoni sasa hivi.
Asi. Kwa hiyo ukihitaji kuelewa makeki ya Sister Lina, wacha tusikie atutambulishie channel yake ili tuzidi kumfollow na kuzidi kujua anapigaje kazi zake, ana uwezo gani.
Channel yetu inaitwa TMP.
Yes. TMP.
Yeah.
Na kwenye hiyo songi, maana ni songi ya kwanza, na director ambaye anasimamia kwenye hiyo songi anaitwa nani?
Anaitwa Amuri na yeye pia, japokuwa yeye anaitwa Amuri Alex.
Yes.
Yeah.
Ndio director ambaye alisimamia kwenye hiyo mziki.
Yeah.
Okay, shooter
Shooter anaitwa Tolo Pro.
Tolo Pro.
Yeah.
Okay, hivi kwenye hiyo songi ya Turudi Edeni hakuna changamoto yoyote hiyo ambayo iliwakumba huko ndani kwenye hiyo songi? Aidha kwenye vesi zako hakukuwepo na changamoto zozote zile?
Kwenye changamoto japokuwa zikosagi, lakini kwenye hii wimbo wetu changamoto ambayo ilikuwa studio ni kwamba tu watu tulikuwa wengi na tulirekodi nyuma siku hiyo mpaka tukarudi usiku. Ndio ilikuwa changamoto, lakini kuhusu kurekodi wimbo, wimbo unaenda fresh tu na tukamaliza kazi fresh tu.
Mlirekodi kwa nani?
Kwa Alex Sound.
Alex Sound.
Yeah.
Kwa nini mlipendekeza tu kwa Alex Sound na msiende kwenye nyingine studio yote?
Yaani hapo ndipo palipokuwa na akili yetu, tuishie kwanza hapo.
Yes. Okay. Baada ya kumaliza songi hiyo mkiingia studio mkapiga Wazima Moto.
Yeah.
Okay, vizuri sana. Na ikafikia stage ambayo ukafanyaje?
Nikaolewa, vina muda.
Yes.
Yeah.
Okay, Sister Lina, tunashukuru sana kwa kutugeia muda wako huu, na vile vile labda niulize kitu kimoja, maana nikitazama hapa mpo studio, si ndio hivyo?
Yeah, tupo studio.
Mpo studio. Je, umeacha ubavu wako sehemu ama upo naye hapa hapa?
Nipo naye.
Akia nani?
Yeah.
Anaitwa nani?
Anaitwa JB.
JB.
Yeah.
Umesema naye ni msanii vile vile wa nini?
Wa muziki na filamu pia na yeye pia.
Asi. Unajua hili ni jambo kubwa sana. Isitoshe watu ni wameoana, wanaendana kila kitu. Wanaendana kila kitu. Labda kabla mimi sijawatapa zaidi, labda niulize kwa sister yetu, mume wake ajaribu kutu design naye. Je, yukoje? Ni anakakaaje? Mrefu, mfupi ama handsome boy?
Sawa. Mume wangu mimi sio mfupi sio mrefu.
Yes.
Ana kimo fulani hivi cha Uturuki, alafu ana rangi yake fulani hivi kama ya Zanzibar hivi. Alafu ana mwanya macho kama anakukonyeza hivi.
Ase, in short ni handsome boy.
Handsome.
Ase, unajua Sister Lina ni star vile vile, hawezi kukosea kuchagua. Alijua kwa hapa nikienda hapa ataenda na mtu. Na vile vile wapo studio kwa muda huu tunavyozungumza, wapo studio, inaonekana kuna kitu ambacho wanatuandalia sisi ambao ni watazamaji wa Abedi TV, na sio tu Abedi TV, sisi ambao ni mashabiki wake. Labda tumuulize Sister Lina, wapo studio hapa wanatuandalia nini? Ni ujumbe gani ambao wanatuletea? Eti Sister Lina, ni kipi ambacho mmekuja studio hapa na vile vile ni ujumbe gani ambao mnakuja kutuletea sisi watazamaji?
Sisi kwa ujumbe, so ujumbe tu.
Yes.
Yaani tunakuja kuwatambulisha kwamba sisi ni wakina nani na sasa hivi tunafanya nini na tupo kwenye mpango gani.
Yes.
Na nyie mpo hapo kwa umbea, mlione kama litawachoma mwaka huu litawaunguza.
Yes. Yes.
Eh.
Ase. Yaani sio tu hivyo. Wanakuja kujitambulisha au ni akina nani, wanawaletea nini, na nyinyi ambao ni wambea, ila watazamaji wa Abedi TV, sisi ni wambea kabisa. Sisi tuko hapa tu tusikie ni kipi ambacho kinaendelea, ili tuzidi kuwaletea mambo ambayo ni bomba. Unajua bila umbea wetu leo huenda msingelifahamu haya yote ambayo Sister Lina amesha tueleza hapa kwa muda huu. Kwa hiyo usiwe mbali na sisi, kuwa makini na sisi leo hadi milele. Eh bwana, tupo hapa kwa niaba yenu na vile vile tumekamilisha kipindi chetu cha siku ya leo. Andika hapo kwenye komenti, labda kuna maswali mengine ambayo tumesahau, ila kupitia wewe unaweza kuandika hapo kwenye comment, ili nyingine siku tumfuate Sister Lina tuzidi kumuuliza maswali, maana sisi tunaishia tu hapa, lakini tunasubiri maswali yako mengine ambayo unaweza kuja kutuuliza ili tumfuate sister wetu hapa. Ni mrembo kama unavyoona. Isitoshe naye ni ana karangi kake fulani hivi ka Uturuki kama kwa mume wake. Kwa hiyo ukihitaji kutuuliza maswali yote hiyo, jaribu tu kuandika hapo kwenye comment, tutamfuata ili tujue ni kipi kingine ambacho kinaendelea. Maana hanaga dharau pamoja na kwamba umeona brandi zote hizi, lakini tukimfuata sisi kama sisi ni hana kipingamizi chochote kile, maana yupo kwa niaba yetu sisi kama jamii. Kwa hiyo neno moja kwa watazamaji wa Abedi TV, Sister Lina Queen.
Mimi nawaambia kuwa nawapenda na msiache kunifuatilia, bado tuko pamoja na tutazidi kuwa pamoja tu.
Yes. Ase, tutazidi kuwa pamoja na utazidi kuwa pamoja na mimi, sio tu yeye. Chao chao.
Abedi TV, jicho la nyumbani.